Kwamba usimsahau Mungu wakati wa kuinuliwa kwako. Mungu akikuinua, akikufanikisha, usimsahau Bwana. Basi usimsahau Bwana, usimsahau Bwana kule alikokutoa na hapo alipokuweka. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 12, nitasoma wa 18. Anasema hivi, angalia. Mungu anatoa angalizo. Utakapokuwa umekula na kushiba. Utakapokuwa umekula na kufanya nini? Na kushiba. Sikiliza. Wakati swala la chakula kwako sio shida tena. Mwanzoni ulikuwa unahangaika ule nini, ule nini. Sasa Mungu amekupa neema. Una namna ya kula halafu unashiba. Kuna watu wanakula hawashibi, ila kuna wengine wanakula wanashiba. Amesema hivi, wakati hiyo neema imekuwa kwako, angalia usije ukamsahau Bwana. Kuna watu wanamsahau Mungu, wanasahau walikotoka, wanapofanikiwa wanamsahau Mungu. Haya, wengine ulikuwa unakaa nyumba ya kupanga. Hamjambo. Ulikuwa unakaa nyumba ya kupanga au ulikuwa unakaa kwenu, sasa unakaa kwako. Unajua kwenu eh? Maana ulikuwa unakaa kwenu, sasa unakaa kwako. Anasema ukajenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, halafu ukaanza kufuga ng'ombe. Umeshakuwa na kimradi cha ng'ombe, wengine wamekuwa na kimradi cha kuku, cha mbuzi, na makundi ya ng'ombe yako na kondoo yakaongezeka. Halafu anasema hivi, na hali ya uchumi ikiwa nzuri, fedha ikiongezeka, na dhahabu yako itakapoongezeka, yani milango ya uchumi, fursa za uchumi zikifunguka, na kila kitu ulicho nacho kikiongezeka, don't forget, usimsahau Mungu. Ulikuwa ni mgonjwa, Mungu kakuponya, usimsahau Mungu. Alikuvusha kwenye matatizo magumu, leo unapotezea, usimsahau Mungu. Utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake. Agano la Mungu linalinda, linatia nguvu. Mwambie mkumbuke Mungu wako katika mambo yote, utamkumbuka Mungu akupaye hata na nguvu ya kufanya hayo unayoyafanya, ya kusema haya unayoyasema, ya kuishi hayo maisha unayoyaishi. Mwombe Mungu akubariki.